A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin bin Abdillah sallallahu alayhi wasallama wa man wala. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu msikilizaji, leo bimashiyati llahi taala tutaleta dawa inayohusiana na wale ambao tendo la ndoa limekuwa ni gumu ama tendo la ndoa kufanyika linaleta shida kwa upande wa wanaume kwa leo inshallah. Baadaye tutakuja leta kwa upande wa kina mama, lakini kwanza leo tutaleta kwa upande wa wanaume, manake ukosefu wa nguvu za kiume. Hii dawa hii nakueleza ili ukafanye wewe mwenyewe, na kama ukishindwa basi insha Allah utakuja ofisini, utakuja kuifata hapa ofisini. Tunayo kama kawaida, tunayo kama unavyoiona hii hapa, lakini inshallah nitakuelezea ili ukafanye mwenyewe. Naam, kwanza unatakiwa upate dawa za aina 10, upate dawa za aina 10, na dawa hizi nitakufahamisha, lakini pia utakwenda kuzitafuta, pia utazitengeneza. Dawa ya kwanza unatakiwa upate udi karaha, upate udi karaha. Ukishapata udi karaha, alafu utatafuta habat sauda, utafute habat sauda ya unga, halafu utatafuta mbegu za figili, utatafuta mbegu za figili, halafu utafute dawa inayoitwa filfil abyad, utafute dawa inayoitwa filfil abyad. Dawa ya tano utatafuta basbas jauza, kuna dawa inaitwa basbas jauza, utatafuta dawa ya tano. Dawa ya sita utatafuta tangawizi, hii tangawizi tunaijua hii kama kawaida. Dawa ya saba utatafuta karafuu, karafuu hizi za kawaida tunazielewa. Na dawa ya nane utatafuta kauli njani, utatafuta kauli njani. Na dawa ya tisa utatafuta daru filfil, daru filfil. Na dawa ya 10 ambayo ni ya mwisho utatafuta dawa inayoitwa asali. Nadhani asali tunaielewa. Sasa dawa hizi ukishazichukua zote, utazitafuta zote na jitahidi upate dawa hizi zipatikane ni za unga. Ukishazipata hizi dawa moja kwa moja utachukua kila dawa vijiko viwili, kila dawa utachukua vijiko viwili. Ukishachukua vijiko viwili kila dawa utaichanganya kwa pamoja, halafu utachukua asali nusu lita, utachukua asali nusu lita. Baada ya hapo utachukua dawa yako utaichanganya kwenye asali mle, na utakuwa unaikoroga vizuri, kuichanganya vizuri. Baada ya hapo utaiwacha ikae kama lisali moja, hapo itakuwa ni tayari kutumia. Na hii dawa utakuwa unatumia kama hali yako kidogo ni dhaifu sana, basi utakuwa unatumia vijiko vitatu. Maanake unatumia kijiko kimoja asubuhi, kimoja mchana, kimoja usiku. Lakini pia ukitaka enda katika lile jambo ule vijiko viwili kama hali ni dhaifu sana. Kama hali ni ya kawaida, yani si dhaifu, inatokezea tokezea tu, basi utaweza kutumia vijiko viwili kila siku. Unatumia kijiko kimoja asubuhi, kijiko kimoja jioni. Dawa hii ni dawa ambayo kama utaitumia basi kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala itakusaidia. Hizi dawa zinauzwa katika maduka haya ya Kiswahili ama maduka ya Kisunna. Kwa hiyo ukienda tu ukaenda ukisema kwamba upewe hizi dawa utapewa, na nyingine humu ni dawa za Kiarabu, nyingine ni za Kiswahili. Kwa hiyo ukienda ukisema nipewe dawa, basi inshallah utapewa hizi dawa moja kwa moja, utachukua na utakuja kuchanganya. Lau ukiona hali yako hairuhusu, basi sisi tunayo ambayo tumeshaiandaa ambayo kwa ni hii hapa na dawa hii. Lakini sisi kuna dawa moja humu hatujaiweka ambayo ni nini? Ni asali. Asali utatafuta wewe mwenyewe, ama ukija ukichukua hapa utatafuta wewe mwenyewe, utakwenda kuchanganya vizuri katika asali, tutakufahamisha na utaanza kutumia. Ipo hivyo. Kwa hiyo inshallah, kwa yule ambaye nitakuwa nimemgusa, basi inshallah anaweza akatutafuta kwa nambari ya 0656 49 91 43, ama nambari ya 0692 79 37 79. Na kama una ujumbe wowote basi unaweza ukatuma kwenye comment hapo na inshallah tukakujibu. Lakini usisahau kusubscribe. Sisi tunapatikana Mbagala Mzinga, yani tupo Dar es Salaam Mbagala Mzinga. Kwa hiyo kwa muda wowote ambao utatutafuta inshallah utatupigia simu na Na utatupata na tutakupa maelekezo vizuri mpaka utafika ofisini. Lakini pia tunafanya dua mbalimbali, tunatoa na dawa mbalimbali kutokana na matatizo mbalimbali. Ila leo nimetoa dawa hii kama sadaka na ifanyie kazi, itakusaidia kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Ukiona kuna sehemu hujaelewa, basi inshallah utachukua namba hiyo, utapiga simu, tutakufahamisha zaidi ili Allah tabaraka wa taala akufanyie sahali. Mpaka hapa niseme wabillahi tawfiq, wallahu a'lam bissawab.